Mfalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala tena, Yesu tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Imba tena, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Kitabu cha Wafilipi, nataka nikufundishe kitu kidogo ambacho kitakusaidia. Filipi 4:13. Wafilipi 4:13, Mtume Paulo anasema, tufunue wote Wafilipi 4:13. Wafilipi 4:13. Ukifika unaweza ukasema amen. Tujifunze kuwa tunakuja na Biblia na sehemu za kuandika. Wafilipi 4:13 Biblia inasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Turudie tena, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na ujumbe wetu unasema hivyo hivyo, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Simple and clear. Mtume Paulo anawaandikia Wafilipi maneno ya ajabu sana. Kuna wakati akili zetu, nguvu zetu, fedha zetu, elimu zetu, uwezo wetu huwezi kutusaidia kututoa sehemu kutupeleka sehemu. Paulo alikuwa ni muuaji, kila mtu anajua historia ya Paulo. Nishawahi kuhubiri hapa. Ni kati ya mtu aliyetesa kanisa la Bwana, lakini Mungu alipomuokoa alimpa jukumu la kuanza kuhubiri kama mtume. Unaona, akaanzisha makanisa Korinto, Efeso, Filipi, Rumi na sehemu mbalimbali. Paulo alipitia mambo mengi sana, ikiwemo kuwindwa, kuuawa. Alipitia vitu vingi sana Paulo, ikiwemo kufungwa gerezani, lakini usiku wa manane wakamwimbia Mungu na Sila, Mungu akawachomoa. Kwa hiyo Paulo akawa na ujasiri wa kujua kwamba mimi Paulo ambaye nilikuwa ni muuaji, sina dalili yoyote ya utakatifu, nilikuwa ni muovu. Paulo alikuwa ni muovu. Paulo alikuwa ni mtu anayeogopesha kanisa. Na ndio maana nataka nikwambie mtu wa Mungu, ajili ya mambo ya jana, ya jana hayana mchango wowote kwenye maisha yako ya jana. Pita yamepita, sema amen. Ndio maana kila siku waga nasema, ukiwa na rafiki ambaye anazungumzia yaliyopita, tena azungumzii yale mema, anazungumzia yale mabaya yaliyokufadhaisha moyo, yaliyokufanya ukahuzunika, huyo hafai kuwa rafiki wala hufai kumsikiliza, kwa sababu hatuishi kwa ajili ya jana, tunaishi kwa ajili ya sasa na wakati ujao. Sema amen. Halo, leo ni mwezi wa 7, hatuwezi tukarudi mwezi wa 6. Mwezi wa 6 tumetoka, tunasonga mbele. Sasa Paulo akawaandikia Wafilipi akasema, nayaweza mambo yote katika Katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Ukishajua kwamba ili ushinde, ili ufanikiwe, unamhitaji Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikia hapa na unayenisikia popote pale ulipo, nataka nikwambie, ukishajua nguvu zako ni Bwana, ukishajua Mungu yuko pamoja nao, hakuna jambo lenye uwezo wa kukushinda. Paulo alikutana na mitihani migumu, lakini anawaambia Wafilipi, na yaweza mambo yote katika anayefanyaje? Anayenitia nguvu. Sema amen. Sema amen. Sasa nataka hili neno tulichukue sisi kwenye maisha yetu, tutembee nalo asubuhi ya leo, tutembee nalo siku ya leo Jumanne tarehe 2, tuanze kwenda nalo hili neno. Hata kama unaona ugumu, kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, kwa akili yako haiwezekani, wewe jisemee moyoni kwamba nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema amen. Nguvu za mwanadamu zina ukomo. Yaani nguvu zako ulizonazo zina ukomo. Kuna sehemu zikifika hazina uwezo wa kukusaidia. Sema amen. Lakini nguvu ya Mungu, Mungu akikutia nguvu utavuka kwenye jaribu ulilonalo. Mungu akikutia nguvu utavuka kwenye ugonjwa unaokutesa. Mungu akikutia nguvu, shida inayokuandama itaondoka tu. Kwa nini? Kwa sababu sio wewe, bali ni Mungu aliye ndani yako tunayemtafuta asubuhi ya leo. Atakutia nguvu ili upate kuvuka kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako, nayaweza mambo yote katika anitiaye nguvu. Mwambie tena, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yote, sio moja, yote. Halo? Halo? Kama ni huzuni unauweza katika yeye akutiaye nguvu. Kama ni mateso unayaweza katika yeye akutiaye nguvu. Kila kitu unakiweza ndugu yangu, ukiamini kwamba uko na Bwana, una uwezo wa kushinda, kwa sababu sio wewe bali ni Yesu Kristo. Paulo anasema si mimi tena Paulo, sababu Paulo alikuwa anajijua. Na siku zote nataka nikwambie, Mungu waga anachagua watu waovu sana. Hey. Halo? Mungu achaguaji watu wakamilifu. Biblia inasema anavichagua vinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. Kwa nini? Kwa sababu akimchukua mwenye nguvu, mwenye nguvu atajivuna na nguvu yake. Ila akimchukua mnyonge, mnyonge atajua kwamba hatanyenyekea, hatasema bila Bwana hapana, nisingekuwa hapa. Hii ni nguvu ya Bwana. Kila hatua anayoipiga anasema hii ni nguvu ya Bwana na Yesu. Paulo hakuwa na kigezo chochote cha kuwa mtume. Wangekuwa ni wanadamu wa leo, mtu ambaye alikuwa ni jambazi anaokoka, anaanza kuhubiri injili, anaponya watu, wangemnyoshea vidole. Wakasema hapana, huyu ni mwizi. Ndio maana Paulo wakati Mungu amemtokea akamtuma ile kwa Barnaba kumwombea. Biblia inasema Barnaba akasema, Bwana, huyu mtu tumesikia mabaya anayoyatenda. Akasema hapana, huyu sio mtu mbaya. Hiki ni chombo kiteule ambacho nimekichagua ili kipeleke injili kwa mataifa. Wakati mwingine Mungu anakupitisha kwenye madhaifu ili siku atakapokutoa watu waseme kweli huyu mtu anaye Mungu, kwa sababu kwa tunavyomfahamu sio yeye bali ni Mungu. Jina la Yesu. Inawezekana. Lakini pia niko hapa nikwambie, usijitazame, usitazame ili ambalo liko mbele yako hili linalokusumbua. Usitazame hilo. Wewe tazama neema ya Mungu ilivyo. Ukitazama lile ulipo pale utadidimia. Lakini ukitazama ahadi za Mungu unapokwenda, nataka nikwambie utafika kwa jina la Yesu aliye hai. Kawaida ya shetani mara nyingi huwaga anayafanya macho yako yatazame tatizo lilonalo. Ukigeuka kaja hivi unaangalia, lakini nina shida hii. Ukifanya kisha weka picha mbele ya matatizo utashindwa. Lakini ukiweka picha mbele ya pamoja na yote, lakini najua yuko Mungu anayenitia nguvu. Kwa sababu kuna watu wanapita kama wewe, walishindwa kwenye mapito hayo wakapotea, lakini wewe unapita na bado uko hai, na bado unampenda Yesu, na bado unakuja ibadani, na bado unamuomba Yesu. Maana yake nini? Unaye Mungu anayekutia nguvu. Huyu huyu Mungu anayekutia nguvu, nataka nikwambie atakufikisha kwa jina la Yesu aliye hai. Halo? Halo? Wangapi wanasema ninaye mimi Anayenitia nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunaye anayetutia. Ndio maana mimi niko hapa nikwambie mtu wa Mungu, kiukweli na mimi hata Mungu anifikishe wapi, sitajivuna. Kwa nini sitajivuna? Kwa sababu sina uwezo wowote bila Mungu. Ninaamini kabisa mimi si chochote. Nguvu nilionayo ni kwa sababu ya nani? Chochote ninachokimiliki ni kwa sababu ya Mungu. Ukimwondoa Mungu kwenye maisha yangu nimekwisha. Ukimwondoa Yesu kwenye maisha yangu nimekwisha kabisa. Lakini nataka nikwambie, hata kama hapa tuwe watu 1000 2000, kuniona utaniona tu tena bure. Hello? Haitofika sehemu unasema sasa hivi ameshakuwa na watu wengi, kuzungumza na mimi ni ngumu. Hapana, sisi tuna ibada Jumanne, Jumamosi na Jumapili. Jumatatu niko ofisini. Ofisi wiki ijayo inaanza kufanya kazi. Jumatatu niko ofisini, Jumatano niko ofisini, Alhamisi niko ofisini, Ijumaa niko ofisini. Kwa wakati wa hapo una shida, njoo utanikuta tu ofisini, niko nimetulia. Tunaongea, vipi, salama salama, nimekuja hata kusalimia mchungaji, Mungu akubariki. Ili uende mbali, na kushauri leo, ili ufike unapotaka kufika, lazima umuombe Mungu akupe moyo wa unyenyekevu na kushuka. Kinachopoteza watu wengi ni roho ya kufanyaje? Ya kujiinua. Ukishajiinua umekwisha. Biblia inasema ajiinuaye, ajikwezaye atashushwa. Ila anayejidhili, yani anayejishusha atafanyaje? Atapandishwa. Bwana asifiwe. Daudi alitambua maneno haya, akasema kwenye Zaburi, na yainua macho yangu natazama nini? Milimani. Daudi alitazama kote. Ndio maana niko hapa nikushauri, kama kweli umekuja hapa, njoo kwa kuimanisha. Kwa sababu kuna watu wanakuja hapa bado wana dawa za waganga wapiga ramli nyumbani kwao. Unamchezea Mungu, unajipotezea muda. Usije kujaribu kwamba ngoja nione na huku kuna nini. Ndio maana ukutani na Mungu unayemtafuta. Daudi alipotazama kote, Biblia inasema nainua macho yangu natazama milimani, msaada wangu utatoka wapi? Daudi akaangalia msaada akaukosa. Msaada kwa binadamu hamna, msaada kwa wazazi wake hamna, msaada popote hamna. Ila Daudi akajijibu akasema, msaada wangu upo katika nani? Upo katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Muulize mwenzako msaada wako. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Ujue siku hizi kupata kazi ni ngumu, mpaka uwe na mtu anayekufahamu. Hata usipotuma maombi ya kazi, tuma maombi, sema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unajua ili tatizo lilimuua mjomba wangu, hakupona kabisa. Tena dalili ulizonazo ni kama za kwake. Una wajibu na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema amen. Ujue sasa hivi kipindi hiki pesa ni ngumu kupatikana, hela ni ngumu sana. Hayo ni maneno ya watu wasiomjua Mungu. Watu wanaomjua Mungu, hata kama hali ni ngumu, Mungu ana uwezo wa kutengeneza channel ya kwake, wewe hali kwa upande wako ikawa nzuri kwa jina la Yesu. Usitembee na maneno ya dunia yanavyosema. Wewe tembea na kile Mungu anachosema. Na ndio maana mtu mmoja akasema tatizo sio Mama Samia. Hello? Tatizo sio Mama Samia. Ni kiwango kile ambacho namwamini Mungu. Kipindi hichi kigumu cha Mama Samia ndio watu wanajenga majumba, kweli uongo? Ndio watu wananunua magari. Ndio watu wanaanzisha biashara. Sasa kwa nini siwe wewe? Hujaitambua nguvu ya Mungu unayemtafuta. Mungu unayemtafuta ana nguvu si ya kutoa mapepo tu, ana nguvu ya kufanikisha hata maisha yako. Jina la Bwana barikiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana.
Sikiliza Biblia inavyosema kwenye kitabu hiki cha Zaburi. Zaburi 124 mstari wa kwanza. Inasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana. Ndio kuna watu mnalindwa na nguvu za Mungu ila hamjui kama mnalindwa na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Nikuulize swali, wewe ni mwema sana kuliko ndugu zako? Wewe ni mwema sana kuliko watu unaowajua ambao tayari wamekufa kwa vifo mbalimbali. Wewe ni mwema sana. Angalia watu uliosoma nao kuanzia shule ya msingi, wapo wote. Walishakufa wengi. Kwa nini wewe unaishi hata kama una matatizo? Kwa nini unaishi? Sasa Daudi alipita mishale mingi sana, ikiwemo kutaka kuchoma mikuki, ikiwemo kutaka kuuawa. Daudi anasema kama si Bwana angekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kuna sehemu ambapo unatakiwa utafakari sana. Lakini Mungu hata kama namkosea, hata kama simwabudu Mungu, hata kama nilikuwa sijui kanisa, hata kama sijawahi kufanya hivi, lakini Mungu ananipenda. Maana niko hapa nikwambie, maadamu unaiona leo, Mungu bado ana mpango na wewe. Ukiona kumekucha salama, hata kama unaumwa, jua Mungu ana mpango na wewe. Kama hana mpango na wewe, ungekuwa umeshaondoka. Aliyekufa mpango wa Mungu umeishia pale. Lakini kama unapumua, Bwana ana mpango na wewe. Mwambie rafiki yako Bwana ana mpango na wewe. Kwa hiyo usiishi kwa mawazo ya kushindwa shindwa, mawazo ya kufa kufa. Unajua ni kuna watu hapa hata kama unahubiri, yeye anawaza kufa tu. Kukuombea ufe, ila usifie hapo. Ni kuombea ukafie nyumbani uende mbinguni. Ila kama unataka kuishi, unapoona kumekucha, mwambie Mungu. Jua Mungu amekupa nafasi nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu lolote kwa Mungu linatokea. Yaani unapokaa kwa Mungu, chochote kinafanyaje? Kinatokea. Yaani kwa Mungu ni kama mpira. Mpira zinaweza kuwa zimefika dakika 90 unasema umeisha. Wakaongeza mbili tu, ukashangaa mtu amefungwa. Bwana asifiwe sana. Au kama umeshafungwa zikaongezwa 5 ukarudisha na ukafunga, ukaibuka mshindi. Kwa Mungu ndivyo ilivyo. Wakati wowote chochote kinatokea. Kwa hiyo unapokuja mbele za Mungu, njoo ukitarajia. Usije tu kwamba ngoja niende nione na kule. Nenda ukitarajia kwamba nakwenda kwa Mungu, Mungu natarajia nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, na inawezekana kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie tena rafiki yako, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mambo yote unayoyajua, yote ya kimaisha, yote ya kiafya, yote ya kifamilia, unayaweza kama ukijua naye Mungu anayekutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zakaria, namaliza hapo. Zakaria sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe. Hakuna mwanadamu mwenye nguvu kama ana upande aliofungamana nao. Kisikia mtu anajiamini ana nguvu, aidha ana shetani au ana Mungu. Halo? Ndio maana ukishaona mtu anasimama anajiamini. Kuna mtu mmoja aliajiriwa sehemu akawa bosi. Akatokea dada tu mdogo akamwambia, yaani sisi umetukuta hapo ofisini miaka 7. Miaka 7. Yaani wewe tu unaajiriwa leo unakuwa bosi, tutaona. Bwana sasa hakujua kwamba ile anayosema tutaona, alizani ni maneno. Si maneno, alikuwa ana nguvu aliyokuwa anajiamini nayo. Akafanya kazi ndani ya wiki 3. Yule dada akaparalyze. Wakati wamemleta, nilipokuwa kwenye huduma sehemu fulani, tunaweka mikono, mashetani kutoka kwa yule aliyetuma anasema, tulimwambia kwamba wewe huwezi ukatuzidi cheo.
Sasa unapoona mtu anajiamini, maana yake ana upande amefungamanishwa nao. Hello? Sasa unakuta anakwambia, anakutamkia maneno mabaya. Anapokutamkia maneno mabaya, wewe kwa kutokujua unasema, kwani wewe ni Mungu? No, mtu akitamka maneno mabaya na wewe yashughulikie kwenye maombi ili maneno yasikupate. Sema amen. Nishawahi kukufundisha hapa siku moja nikasema kuna uchawi wa maneno. Unaelewa vizuri? Uchawi wa nini? Wa maneno. Mtu tu anakuambia maneno tu, amekumaliza. Kama story moja kwenye Biblia, Baraki na Balaam. Sasa alimwita akasema, nenda ukanilanie Israeli wawe dhaifu. Nenda ukawalaani. Yale yakuwa maneno tu, yanakuwa na maneno yenye nguvu. Maneno yenye mapepo ndani yake. Yakitamkwa unaishiwa nguvu. Mtu anakuambia hutaolewa, hapo wewe unasema wewe sio Mungu. Na kweli unaona miaka inazidi kwenda, hauwezi kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu maneno yanaambatana na roho fulani yanapokuwa yanatamka. Hello? Mungu anatumia neno, anatumia kinywa cha watumishi. Shetani naye anatumia kinywa cha watu wake. Unatamkiwa maneno mabaya, usiyadharau, usiyapuuze. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Gani ambayo unafika sehemu unasema hii imeshindikana? Imeshindikana kwa sababu hauna anayekutia nguvu. Ila ukimpata anayekutia nguvu ambaye ni Mungu aliye hai, hiyo shida yako inaondoka. Tatizo lako linaondoka. Na ndio maana mimi niko tofauti. Lazima nikwambie ukweli. Pamoja na kuombewa, hilo unahitaji kumpata Mungu. Usiishie tu kwenye maombi. Sema amen. Sema amen. Maombi yana muda, yana expire. Ila Mungu ana muda wa ku-expire ndani ya moyo, ndani ya maisha yako. Kwa hiyo usiishie tu kuombewa, kubali kumpa Yesu maisha, aingie kwenye maisha yako akubadilishe. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Haijalishi, niko hapa nikueleze tena. Haijalishi nini umesikia au unaambiwa nini, wanakueleza nini, haya ya kuhusu wewe tu. Neno moja ambalo unatakiwa uondoke nayo hapa ni kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani hili neno lilipokuja kwangu mimi nimelishangaa sana. Nimelitafakari nikasema kumbe kila kitu tunahitaji nguvu ya Mungu itusaidie. Unahitaji pesa, lazima uliseme neno. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Biashara ulipoiweka huu mtaani mbaya, hautaweza kufanikiwa. Anitiaye nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pungie mkono namna hii. Unayo furaha? Unayo amani? Usivunjike moyo. Mwambie mwenzako usivunjike moyo. Usikate tamaa. Utatoka tu. Mwambie utatoka. Haleluya. Haleluya. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala wewe. Yesu tawala. Wewe Baba, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni Ila kama una fungu la kumi unaweza ukatoa fungu la kumi. Tusimame, tusimame. Simama, unasimama. Mambo yote katika yeye anitiaye. Turudie tena, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ukishatembea na hilo hakuna litakalo kusumbua. Sema amen. Hata litokee lipi utaliambia na kuweza wewe, kwa sababu ninaye anayenitia nguvu. Inua sadaka yako juu. Jina lako ninakushukuru kwa ajili ya mkono wako na neema yako. Asante Bwana kwa ajili ya watu wako waliokusanyika siku ya leo tarehe 2 ya mwezi wa 7. Ninatamka baraka, ninatamka kibali, ninatamka neema. Baraka wote wenye fungu la kumi, wenye shukurani, Yesu ukawatokee katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Wewe ni mfalme wa wafalme, mfalme. Yesu tawala leo.
Yesu tawala.
Wewe Bwana, wewe ni mfalme,
Simba wa Yuda, Yesu tawala.
wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Simba wa Yuda, Yesu tawala.
wewe ni mfalme.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Tusimame. Yesu tawala. Sadaka ya Injili. Leteni kapu nitoe sadaka. Redioni tunatumia gharama. Wewe ambao unaguswa toa hapo hapo naziombea. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda.
Yesu tawala.
Toa sadaka ya Injili. Yesu tawala.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Wewe ni mfalme
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Yesu tawala. Nyosha juu. Wote ambao wamekutolea Bwana, wamekutolea sadaka zao kwa ajili ya kusindikiza Injili, ili Injili Bwana ihubiriwe, tusikike masafa ya redioni wakati wengine wanapokombolewa. Yesu, ninaomba ukawakumbuke watu wako hawa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaachilia baraka na neema, ninaachilia ushindi Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yesu tawala, wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme,
Mataifa yote wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu. Wewe ni Mungu usiye, makabila yote yanakufahamu, yanakufahamu.
Usiyeshindwa, makabila yote yanakufahamu. Wewe ni
Anza sasa kutamka mbele za Bwana. Kama kuna shida unaiona, iambie wewe shida na kuweza katika yeye anayenitia nguvu. Anza kuomba kabla ya kuombea. Na kila mtu aende mbele za Bwana. Rabakata pa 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 pa. Ribakata ya narababu rabababa ikarababu shatarababu indaramama shandarababu ikandarababu shekende ribabu rikandarababu shandarababu. Yesu, nina yote katika anayekutia nguvu, ninaweza yote katika anayenitia nguvu. Ninaweza mateso, ninaweza majaribu, ninaiweza hata huduma hii, ninaweza kila kitu. Sababu unanitia nguvu. Yesu, ninakuita, wewe ninakuita. Mandarabakaya yandarababusaka ribakatarababu indarababu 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 yandarababu shakarababu yandarababu yakarababu shakababababu. Nakuweza hizi, nakuweza shida, nakuweza Dar es Salaam, maana ninaye Bwana anayenitia nguvu, maana ninaye Yesu. Shaka baba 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 ribabu yandarabo, ribabu yandarabo, ribabu yandarabo, ribabu yandarabo, ribabu kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kile unachokiona, nasema kwa jina la Yesu, hicho chochote hakina mamlaka. Kunaye Bwana anayekutia nguvu, anayekutia nguvu. Nasema kwa jina la Yesu, kila mateso, kila magonjwa katika, sema kwa jina la Yesu. Sema siku ya leo ya tarehe 2 ya mwezi wa 7, ninaamuru kila mlima, kila shida, kila ugonjwa, kutokufanikiwa, kutokuoa, kutokuzaa, ninakuweza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kila kitu kinachong'ang'ana na maisha yangu nakikataa, kataa, anza kukataa kwa jina la Yesu, anza kukataa kwa kinywa chako. Raba ba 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 ba.
Kila roho
Rika rimakata ya darababosa rika mandoro yakamandurubu koria yakaramandurubu yakaramandurubu karamandurubu yakaramandurubu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Omba kabla ya kuombewa. Tamka, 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 yakatasa.
maisha yangu,
Iambie hiyo shida niachie, iambie hiyo shida, iambie hiyo shida niachie, iambie hiyo shida niachie, iambie hiyo shida niachie.
maisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka, toka kwa jina la Yesu. Vya giza vitoke, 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 vitoke kwa Yote unayoyaona mbele yako yakatae, yakatae, yakatae. Kataa mabaya, mabaya yote, mabaya yote hayatakupata, hayatakupata. Ninafuta mabaya yote yaliyo hata juu ya huduma hii yaliyopangwa kwenye ulimwengu, hayo mabaya ninayafuta, hayatakupata, hayatakupata, hayatakupata. Watu wa mahali hapa hatutazulika kwa jina la Yesu. Kama si Bwana angekuwa pamoja nasi, Israeli naseme Bwana, tunajua ya kwamba unatupenda, uko pamoja nasi, hakuna chochote kitakachoinuka cha kuvuruga kazi yako kikafanikiwa. Yesu tunakuita, Jehova tunakuita, Yesu tetea kazi yako Bwana, kazi yako Bwana, Yesu tambulishe kazi yako Bwana, kazi yako ipenye kwenye masikio ya watu, kazi yako ipenye kila sehemu, ipenye kila sehemu. Bwana Yesu tunatanua hata mipaka yetu, tunatembea Bwana kwenye ulimwengu wa roho. Iachilie mfalme, iachilie Bwana, iachilie Mungu, ukatutukuze Bwana katika unaosimama kwenye mazingira haya, unaosimama kwenye madhabahu haya, ninaukataa.
Jina la Yesu. Nasimama
Shaka baba,
kwa jina la Yesu. Ninaachilia
shaka baba, shaka baba, shaka baba, shaka boriba, shaka boriba, shaka boriba,
Yes. Wingu la mwana kondoo, wingu la ishuke kwenye madhabahu yako Bwana.
Yaka mama mama, rima mama mama, rima mama mama. Jifunze kuomba, ni wakati unavyoweza. Omba unavyoweza, omba unavyoweza. Bwana anaachilia nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Omba, omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ukashuke, ukashuke, ukashuke.
Baba, baba, baba. Yaka baba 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 baba. Rikamandorobokaita, rikamando, rikamandorobokaita, mandorokaita, mandorokaita, ikamandorobokaita. Kwa jina la Yesu, nataka nikwambie, omba kwa jina la Yesu. Kwenye uwepo wa Mungu kama huu, Yesu anatawala, Yesu anafungua. Omba, usiangalie chochote. Tamka, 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 tamka. Kuna mambo yanabadilika, kuna mambo yanabadilika, kuna mambo yanabadilika. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ikamandorobokaita, ikamandorobokaita. Yesu tunaweza, Baba tunaweza, unayetutia nguvu, tunaweza kubadilisha, tunaweza kupindua. Wewe unaowaka Yesu, tunapindua magonjwa, tunapindua chochote. Yesu tunakuita. Yakabosa, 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 mandokata. Nasema lazima upone, lazima ufunguliwe, lazima upokee haki yako. Ya matosaka. Wakati kuna kitu kinatendeka, hata kabla ya kukuombea kuna vitu vinatendeka. Endelea kuomba sasa. Rima katamamo ribabasa rabasa. Naona kuna watu wanafunguliwa, naona kuna vitu vinaenda sawa. Wewe maisha yako ambayo ilikuwa yaeleweki, naona inakaa sawa. Wewe ambaye ulikuwa unajiuliza tafuta kwenda sawa, kila kitu kinakaa sawa. Roho Bwana anaweka sawa, nguvu ya Bwana inaweka sawa katika jina la Yesu. Rikamata kashaka, hakuna wa kukuzuia chini ya, hakuna wa kukuzuia chini ya neema ya Mungu aliyoiweka hapa, hakuna wa kukuzuia. Nasema utaenda, wanaokuzuia wanaondolewa. Roho za vizuizi zinaondoka, vizuizi kwenye biashara yako,
Shuke juu yako. Nasema neema ya Bwana ishuke juu yako. Yakababababababa.
Yesu.
Uwezo wa Bwana. Hakuna mwenye kuzuia uwezo wa Bwana. Hakuna mwenye kuzuia uwezo wa Bwana. Na uona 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 uwezo wa Bwana. Uwezo wa Bwana. Uwezo wa Bwana. Uwezo wa Bwana utokao juu. Uwezo wa Bwana utokao juu. Unaobadilisha mioyo ya watu. Unaondoa mateso. Uwezo wa Bwana utokao juu. Unaoinua watu. Nasema Yesu. Yesu. Yekerebosa. Yesu. Yekerebosa. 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 Yandabaka. Yandabaka. Rikabababosa. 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 Naiona neema. Naiona. Yesu anatukumbuka. Yesu anatukumbuka. Tunapendwa. Watu watakimbilia. Watu watapona. Watu wataokolewa. Naliona kundi kubwa la watu. Yesu analileta. Yesu anakusanya watu. Yakaosha. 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 Yakababa. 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 Yakababa.
Nyosha vizuri mikono yako juu.
Mikono juu. Naliona wingu la Bwana. Kuna watu wanaingiwa na nguvu ya Bwana. Kuna watu wanabadilishwa na nguvu ya Bwana leo. Roho wa Bwana anaingia.
Wingu takatifu.
Roho wa Bwana anaingia.
Wingu takatifu.
Roho wa Mungu anaingia.
Wingu takatifu.
Roho wa Mungu anaingia. Akishaingia magonjwa yanaondoka. Akishaingia mikosi inaingia, unakuwa mzima. Kama walikukataa wanakukubali. Nasema neema ya Bwana ingie, neema ya Bwana ingie ndani yako. Yakababosa. Ah, ah, rabosa.
Wingu takatifu. Wingu takatifu. Wingu takatifu.
Ya. Ah, Yesu.
Wingu takatifu. Wingu takatifu.
Yesu.
Wingu takatifu.
Yesu.
Wingu takatifu.
Yesu.
Wingu takatifu.
Yesu. Nakuita. Niko ambaye niko. Kuya mama masa.
We call you Jesus. We call you Jesus. We call you Jesus. We Jesus.
Heshima na utukufu.
Jesus.
Yesu heshima na utukufu.
Chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako, njoo madhabahuni. Anza kutamkia neno unalotaka liwe. Anza kutamka ambavyo unataka iwe. Njoo piga magoti madhabahuni na sadaka yako. Anza kuomba wakati tunaendelea kumwabudu Bwana. Hii ni sadaka ambayo kila ibada watu wanajiungamanisha, ambao unajisikia kwamba una shida, una kwa sadaka yako, njoo piga magoti, anza kusema na Bwana.
Heshima.
Njoo semesha shida yako.
Wastahili. Tunainama.
Uliyekuja hapa, semesha. Kuabudu. Semesha, semesha. Semesha hicho unachokiona kupitia sadaka yako, semesha. Kinasikia tu kwa madhabahuni. Kuna shida inakusumbua, unatamani Mungu aisikie. Isemeshe kwa sadaka yako. Iambie hiyo shida unasikia, uambie huo ugonjwa unasikia. Mungu anafungua katika jina la Yesu. Rima sakarababosa, rima ndobozigarabosa, metorobosa.
Tunainama.
Sadaka Mungu aliniambiaga mapema sana. Tunaifanya
ambayo imekushikilia kupitia hiyo sadaka inatoka, inatoka. Funguka, funguka huyo, funguka huyo, anafunguka huyo, mkamate, anafunguka mwingine huyo, wanafunguliwa. Tunapoisema hii sadaka, maana yake hatujatunga, ila liko jambo Mungu anasema. Nami nasema kwa jina la Yesu, wewe uliyeko madhabahuni hapa, kama kuna shida inakusumbua ambayo imefungamanishwa na masuala ya masadaka, kwa jina la Yesu ninaamuru nguvu ya Bwana, naamuru roho ya Bwana katika jina la Yesu, funguka, funguka, funguka. Kuna mtu uzao wako umefungwa hapa, mliopiga magoti, kuna mtu uzao umefungwa hapa. Nasema uliofungwa uzao wako unafunguka, huyo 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 anafunguka, huyo anafunguka, huyo kwa jina la Yesu unafunguka, toka kwa jina la Yesu. Hata ukizaa watoto hawataeleweka. Nami nasema kwa jina la Yesu, yeyote yule aliyenuiziwa, aliyeongezewa kwenye tumbo, kwenye kitovu, nasema kwa jina la Yesu
unafunguka, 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 unafunguka kwa jina la Yesu. Rima kata shaka baba, rima kata ya baba bosi, yanda makata ramasa, rimando zabakosi, mendo kasakata papa.
Mimina moyo wako, ukijisikia kuendelea kuomba madhabahuni usitoke, endelea tu kusema na Mungu.
Sheke teke hii hapa alishatoa kwa jina la Yesu. Wewe endelea kumimina moyo wako.
Kama unajisikia unataka kuendelea kumimina, endelea kumimina moyo, wala usiuzuie, wala usiuzuie. Yesu anaondoa uchungu, Yesu anaondoa uchungu, Yesu anaondoa uchungu, Yesu anaondoa uchungu. Endelea kusema, endelea kusema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Liko jambo Mungu anafunua, liko jambo Mungu anatenda.
Hata wewe uliyebaki unajisikia kuja kumimina moyo wako, njoo mimina moyo
na sadaka yako. Kuna kitu Mungu anafungua. Naiona neema ya ufungulivu.
Mandoro mokoto zebekerebe indana mashakara bababo.
Yesu anatenda jambo kwenye maisha yako. Yesu anatenda jambo kwenye maisha yako. Anatenda jambo jipya, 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 anatenda jambo jipya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya. Rimakata ribozagabote mendorobokata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, utukufu wa Yesu.
Rama mama mama mama. Katika jina la Yesu. Yesu anafungua katika jina. Kuna vitu naona Mungu ananiambia, ananieleza vitu. Kuna watu naona vitu Mungu ananieleza. Nasikia utukufu wa Mungu mkubwa. Kuna watu wanapokea utukufu sio wa ajabu. Utukufu wa ajabu sana. Kuna utukufu unauona unapita sitamani.
Musa, nauona utukufu unang'aa juu ya majambo ya Bwana inatawala katika maisha ya watu. Nauona utukufu wa Yesu, utukufu wa Yesu. Umekusudiwa, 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 umekusudiwa wewe, umekusudiwa na Bwana, umekusudiwa na Bwana, umekusudiwa na Bwana, umekusudiwa na Bwana. Fufuka ndani yako, neema inafufuka ndani yako, neema ya Bwana inafufuka, neema ya Bwana inafufuka, neema ya Bwana inafufuka. Waliozani wamekuzika, neema ya Bwana inakufufua. Bwana inafufua, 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 inafufua. Neema ya Yesu inakufufua, inakufufua.
Rima mama.
Ingia rohoni. Huu ni wakati wa Bwana, ni wakati wa Yesu aliyokusudia kwa watu wake, ni Oria baba ya noro bobo indori inara mama sana. Nena kwa lugha kama unaweza, nena kwa lugha kama mama inara bakatara baba inara mama sakara inara mama. Utukufu wa Bwana uwe juu ya maisha yako, neema ya Bwana iwe hata indori bakarabosi.
Likamando kotoribasa. Rima katarababosa. Inda makotiso.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, wewe ni mtukufu, wewe ni mkuu sana Bwana, wewe ni mkuu sana Bwana. Wanakufanyia ibada, walipokuwa wanakufanyia ibada, tukasema maneno haya, nitengee kazi niliyowaitia, nitengee watu. Nawe Bwana umetenga watu, unatenga watu mahali hapa kwa ajili ya kazi uliyokusudia, kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana Yesu, wewe ni mzuri sana. Ori makata, ori masaka. Ingia rohishwa, hata mahali hapa patabadilishwa kwa jina la Yesu. Utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana. Yaka baba baba, yaka baba baba. Yesu nakuona, Yesu nakuona, nakuona ukitembea katikati ya kusanyiko, nakuona ukitembea, sura yako inang'aa, sura yako inang'aa Bwana, sura yako inang'aa Bwana, sura yako inang'aa.
Kuna watu Mungu anawapenda
ila mjui kama mnapendwa, ndio maana mnaishi tu, lakini kuna watu mnapendwa na Bwana. Ndio riba katababuza. Kuna mtu hapa unasikia mzigo mzito kwa ajili ya taarifa zilizopo. Huo mzigo unaondoka, huo mzigo unaondoka, huo mzigo unaondoka, na neema ya Bwana inaingia ndani yako, na neema ya Bwana inatawala, na neema ya Bwana inatawala. Yeah!
Fire. Roho Mtakatifu, haujawahi kushindwa. Yesu, hujawahi kushindwa. Na mimi nawaombea watu wangu hawa, asiwepo wa kushindwa katikati yetu. Maombi ya Bwana yafike. Ori mama ori mama ri mama ri mama kenderebo indo ri mama shakarabo rikanda ri mama rikenderebo. Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ora mama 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 shakara babu. Yandara baba mama shekete rika mama mama ila na makori mamo shikara mamo shekete.
Yes. Wacha Yesu atuheshimishe. Wacha Yesu ajitolee utukufu. Yesu, huyo mama huyo.
Yesu Kristo katika jina. Usimzimishe Roho Mtakatifu, usimzimishe. Hatutembei kwa muda,
tunatenda kile Mungu anataka. Rebosha.
Endelea kusema.
Utukufu apewe nani? Utukufu
Apewe Bwana,
apewe nani?
apewe,
Utukufu
apewe Bwana,
apewe nani?
apewe Bwana,
Utukufu apewe nani? Apewe nani? Apewe nani?
apewe Bwana.
Nyosha mikono yako juu. Mikono yako miwili kama unaweza kunyosha. Wakati naomba kuna vitu Mungu akaona nionyesha juu ya watu fulani fulani. Hapo. Pale nyuma pale pale. Yes. Njoo. Utukufu
Apewe Bwana, apewe Bwana, apewe.
apewe nani? Habari ya usiku. Nataka niseme na wewe. Wakati nikiwa kwenye maombi nikaona kitu kama nguo. Sawa, nguo imenisumbua sana. Kufumbua macho akasema, Mungu, nani kati yetu ambaye hii nguo inaonekana? Lakini nikaona kwenye nguo pale kundo kuna mafanikio yako kwenye nguo. Sijajua naona nguo kwa nini naona nguo. Unafanya kazi gani?
Huwa na posti mtandaoni nguo.
Sogeza vizuri. Hiyo mic haifanyi kazi.
Haleluya.
Ehe.
Huwa na posti mtandaoni nguo.
Unaposti mtandaoni nguo. Posti mtandaoni nguo. Sasa Mungu, nisikilize kwa makini. Mungu anakusudia kupitia hiyo biashara unayoposti uwe na maana. Sawa?
Amen.
Ukifanya hiyo biashara nguo, naona kwenye nguo kuna hela nyingi sana. Nimeona hivyo. Kwa hiyo haya maneno nayokuambia nayasema mbele za Mungu na mbele za watu.
Amen.
Mungu anakusudia upate sehemu ambapo utafanya biashara.
Amen.
Mungu atakufanikisha.
Amen.
Unaitwa nani?
Mike.
Umetokea?
Tegeta.
Piga magoti hapo Michael. Ajili ya Michael. Weka mikono yako miwili kama unaomba kitu. Katika jina la Yesu. Achilia mafuta katika madhabahu hii. Kwa damu ya Yesu. Baba, naita roho ya utajiri na mafanikio juu yake. Maisha yake kuanzia sasa yafunguke. Yesu, mpe ofisi. Kile nilichokiona Bwana ikathibitike katika jina la Yesu. Pokea neema. Amen. Nani mimi?
Kama sio wewe, ni mwabudu nani mimi? Kama sio wewe, hakuna mwingine wa kumwabudu Jehova. Ila
Wewe nani? Eh? Ndo nani? Unaitwa nani? Rombiza. Huyo ndo mkeo. Njoo. Huyo hapa. Njoo. Nataka niwaombee madhabahuni. Ila baada ya ibada tuongee. Sawa? Sawa. Ulitakiwa umekufa. Sababu vita iliyopo ni kwamba huyu asiolewe na wewe. Sasa pona yako blaza. Nani? Rombiza. Pona yako ni kuamua kumcha Bwana. Sawa? Na una roho ya mafanikio, kazi unazofanya ni kubwa sana, ila sio rahisi kupenya kwa sababu watesi ni wengi. Wanaoandama maisha yenu, kuna upande wako lakini kuna upande wao.
Kumwabudu Mungu mkaamua kusimama na Mungu kutawasaidia. Sijui unanielewa? Funika macho. Baba, katika jina la Yesu nawaleta madhabahuni pako watu wako. Ninawabariki, bariki maisha yao. Kila roho ambayo inatembea juu ya Linda na Ruhumbiza, ambayo inataka kuharibu ili wasifanikiwe wafe, Yesu imeshavunjika, wala haitawaweza. Na achilia baraka zako Bwana katika jina la Yesu. Pokea neema na kibali. The mighty name of Jesus Christ. Kila kilichofungwa kifunguke kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na kubariki hata Linda. Yesu awatunze na weka madhabahuni pa Bwana. Amen. Sasa wewe umeshafunguliwa. Inua mikono yako tena juu kidogo. Nichunguze. Unajua maisha yangu. Unajua kutoka kwangu. Unajua kuingia kwangu. Katika jina la Yesu. Kila kifungo kinachonitesa, kinachoniandama, ibada ya leo ikawe ukumbusho, ikawe ukumbusho kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Na njoo kabisa umeshika tumbo lako. Njoo umeshika tumbo lako. Njoo umeshika tumbo lako, njoo.
Ndio.
Kwa muda gani?
Miaka mingi sana.
Unataka papone lini?
Eh?
Unataka upone lini?
Leo.
Leo.
Ndio.
Sasa hivi.
Ndio.
Shika. Sasa hivi unapona. Upone kwa jina la Yesu. Giza ondoka. Out. Out. Umeweka nini? Eh? Moto wa Roho Mtakatifu. Kila ulichowekewa ubavuni, ewe pepo ambao umekuwa unazunguka kwenye maisha yake, na kuwapisha kwa moto, na kufichua, na kufichua, na kufichua, na kufichua, na kufichua kwa jina la Yesu. Toka, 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 upone mama, upone kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Naachilia uhuru. Kiu yangu Yesu. Shika tena. Wapi bwana? Shika. Sasa hivi. Mwekee maji. Hausikii kuuma. Wakati unakuja palikuwa panauma.
Ndio, hapa na mambo miaka mingi.
Miaka mingi.
Nateseka, hata nikienda hospitali wanasema hamna kitu. Lakini mimi hapa huwa panauma sana, utafikiri kama kuna jipu lile limeiva sasa usaha.
Sasa hivi tukague saizi.
Panauma sana.
Hamna.
Ndio maana toka asubuhi nazunguka kanisa hata silioni.
Umetokea wapi?
Nimetokea na nini? Ifakara.
Ulikuwa unazunguka upaona. Ndio unaitwa nani?
Regina Rashidi.
Ah, shika, ndio umeshapona. Shika nikuombee baraka. Hapata uma tena. Baba, katika jina la Yesu, pepo mchafu aliyekuwa ndani yake ametoka. Kuanzia sasa umefunguliwa. Pokea neema. Pokea neema. Amen. Uko huru. Kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, nikuone wewe maishani mwangu, nikuone wewe maishani. Imba kiu, kiu yangu Yesu, kiu yangu, kiu yangu Yesu, imba kiu mama, Nikuone wewe. Bwana Yesu asifiwe. Umetokea wapi mzee? Na Mkulani. Mbona moyo wako hauna amani? Sasa ukiwa unaumwa unaweza ukawa na amani. Unasumbua. Hakuna. Nataka upone lini? Leo. Umezunguka sana. Kuna kitu hapa. Hata kinafanyaje? Kinafanyaje kitu?
Nikifanya kazi kama nainama nainuka, natoa kama nafanya kazi hii, inakuwa kama nasubiri kama kitokee nini, hamna, naendelea hivyo hivyo, inama kuinuka.
Naumu. Inauma. Njoo, njoo, njoo. Naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe. Naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Nisamehe, unisamehe. Naomba unisamehe. Nisamehe, nisamehe. Naomba hata kama unajisikia?
Najisikia vizuri.
Kweli?
Ndio.
Unapona leo, ndo mwisho wa mateso sawa. Unaitwa mzee nani?
Karumuna
Karibu na nani?
Jafes.
Barikiwe sana. Mungu kama akutu. Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa mateso na magonjwa yapo tena juu ya baba. Amen. Tutaongea, nenda ukae. Ponye. Yesu nifungue. Yesu nifungue. Yesu nifungue. Yesu nifungue. Yesu nifungue. Ubarikiwe sana. Zako. Shukuru Mungu. Sasa sema Yesu nisaidie. Nataka nikuwekee mikono, hatutamaliza hapa maana sikia nataka niseme na kila mtu. Tetea maisha yangu. Tetea maisha yangu. Tetea maisha yangu. Tetea maisha yangu. Tetea maisha yangu kwa jina la Yesu.
Niwe oliowa. Eh? Nyina. Nyina kazi. Nyina kabisa. Eh?
Nyina mkuru.
Nyina mkuru.
Ego.
Wazee.
Nazeya kabiri.
Eh?
Nazeya mojo nazeya.
Nokora mkyo.
Iyo ngenda no mukyalo kitamire.
No?
Ndo kyalo kitamire.
Eh?
Ndo kyalo kitamire.
Omukyalo kitabire. Nokora mkyo munda mu mwisiki.
Oh,
Ukagira ki?
Ngamukoma kyali mwana.
Ukamkoma kyali mwana. Ukamkomera nka?
Okuwa.
Hmm?
Okuwa.
Nka?
Okuwa kukalagwe.
Karagwe. Ukamkomera ngemu, ukamkomera nkisimu, ukamkomera nka?
Kama kwa misika tena maneno gani kamkomani.
Eh?
Ngamkoma talifanikiwa maisha.
Talifanikiwa.
Ego. Okomisi yakubaliana kuno kote nakubaliana ke kamkoma. Ngamkoma kweli ngamkoma.
Mbona mkana kubona?
Mbeno yenda.
Eh?
No yenda kimojo
Nomanyani? Hmm?
omundetera mwisiki wange.
Ntino manya?
Neti kumanya kumanyira ngasi nakubere ngabo.
Noyolira otano. Hmm? Mtaisho bongo. Mwachie. Mtaisho ogende. Omuliro. Haya nagogende nago nagano munwa gwawe oina rugamu rugamu. Rugamu. Toka haraka kwa jina la Yesu. Fire namfungua binti huyu. Out. Kuanzia sasa na kufungua ulipofungiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka. Yesu arejeshe nyota yako. Mimi nipungue ongezeke. Mimi nipungue wewe uongezeke. Sema Bwana Yesu. Nisikilize kwa makini mtu wa Mungu. Ujue. Kevi tulia. Acha bangi zako. Sikilize kwa makini. Mungu hana mfumo namna anavyofanya kazi. Halo? Najisikia tu leo tufanye hivi. Ila nitakusikiliza. Siwezi kuzuia kile kitu nasikia. Bwana asifiwe. Wangapi mnataka Mungu awaguse? Uwe na amani. Halo? Macho ya Mungu yanaona mbali. Jicho la Mungu linaona. Mungu anakuona na anakujua. Kwa unapokuja mbele za Mungu unakuwa mtulivu, unasubiri, je, Mungu atanigusa? Ukifika unaanza kuomba, Mungu naomba ufunue kile kinanitesa. Halo? Hakuna siri mbele za nani? Za Mungu. Hata kama shetani angejificha ndani yako, lakini lazima tutamuona. Lazima tafanyaje? Tutamuona. Bwana asifiwe. Dada, mume wako yuko wapi? Eh? Una watoto wangapi? Unahangaika kutafuta mtoto. Mwaka wangapi? Watano. Unajua kwamba ulifunga? Kuna mtu alitamka maneno juu yako kwamba hautakuja kuzaa hata kama umeolewa. Njoo. Njoo. Mwaka wa 5 hujawahi kupata mimba, sio? Shika kitovu chako. Na kuita wewe uliyekaa kwenye tumbo, unayesema kila siku azai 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 azai. Umefunga kwa kamba za kipepo, umefunga tumbo lake. Leo linafunguka, linafunguka. Mwache azae. Uzazi ni ahadi ya Bwana. Alisema, enendeni mzae mkaongezeke, mkaijaze nchi kama mchanga wa bahari. Kuanzia sasa tumbo lako nalifungua, tumbo lako nalifungua, tumbo lako nalifungua, tumbo lako nalifungua, tumbo lako nalifungua. 1, 2, 3. Take it in the mighty name of Jesus. Funguka, funguka, funguka. Sasa unisikilize, unaitwa nani? Chozi umetoka.
Nane. Toka bana. Subiri hapo nije nikupe maelekezo. Subiri, usilie, usilie. Sasa inawezekana nampenda Yesu alafu na unafungwa. Eh? Mungu akubariki. Bwana asifiwe sana. Nitazame Yesu. Nitazame Yesu na neema yako. Nifunguliwe. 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 Nifunguliwe kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Usiogope, njoo. Kuna kitu Mungu anataka kusaidia. Giza la ulimwengu wa roho. Kila jambo ambalo linanenwa vibaya juu ya binti huyu, katika jina la Yesu, toka haraka, mwachie, toka, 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 toka! Moto Roho Mtakatifu, moto! Eh? Unafanya nini? Tulia, unafanya nini? Eh? Unafanya nini huyu? Unafanya nini? Eh? Nawasha moto juu yako. Fire! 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 Toka kwa jina Yesu. Nyosha mikono juu katika jina la Yesu. Asante kwa kila mmoja ambao amefika katika ibada hii. Katika jina la Yesu aliye hai. Utembee pamoja nao. Bwana Yesu, kila mtu ambaye amehudhuria ibada hii, nenda ukamfanikishe, nenda ukamuinue, nenda ukampiganie katika jina la Yesu. Pokea baraka, pokea neema, pokea kibali, pokea ushindi, pokea ulinzi. Yesu akuangazie, Yesu akusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Hello. Hivi umetoka na wapi? Chai. Naomba niwekee watu mikono. Baadaye mnapo mkishakaa, hautaki kuolewa, hutaki kuolewa. Nataka achana nayo, usivae tena, sawa? Umekaa. Okay. Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza, wale wanaotaka kuniona utakaa hapo. Sawa? Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Na mwenyewe anakupenda. Anakupenda sana. Halo. Taweka mikono. Kuna watu natamani lakini nitazungumza nao watu waanze kuwekea watu mikono.
Bwana
Usiku na mchana ninaimba,
Yesu ni Bwana,
amenibadilisha Yesu,
Yesu ni Bwana,
kaingia gharama Yesu,
Yesu ni Bwana,
wewe ni nani mpaka uringe hayo? Wewe ni nani mpaka uringe hayo?
Yesu ni Bwana,
Sote tunaimba nasi,
Yesu ni Bwana,
ametubadilisha.
Yesu ni
Ananguruma.
Simba wa Yuda anaunguruma Simba. Yeah. Simba Yuda anaunguruma. Yuda anaunguruma Simba. Yeah. Anaunguruma Simba wa Yuda. Simba wa Yuda anaunguruma. Simba wa Yuda anaunguruma Simba. Yeah. Akiunguruma wachawi wanatokea. Akiunguruma
Toka kwa Yesu.
Yuda anaunguruma Simba wa
Out! Kila kazi za giza toka juu ya binti huyu, nafungua ufahamu wake, afanikiwe, asome kwa moto mtakatifu. Amen.